Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Ewe madhabahu, moto la moto la ni moto la ni moto moto la kila mizimu, achia maisha yako, moto la moto la na
Alipo Bwana yanawezekana.
haya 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 haya, ivue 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 ivue.
Alipo Bwana.
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Hebu tuimbe wote, heri heshima na enzi yako, tuimbe wote. Heshima na enzi yako tena Bwana, na enzi yako. Heri heshima, heri heshima, enzi sasa na milele, sasa na milele.
Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 4 na mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 4 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni moto lao, Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu. Utakapoza, 24, 25 sema, utakapoza wana wa wana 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 wa wana, mkisha kuwa katika nchi siku nyingi, mkajiharibu na kufanya sanamu za kuchonga kwa umbo la kitu chochote, mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira. Bwana Yesu asifiwe. Eneo hili neno la Mungu linazungumza kwa habari ya wana wa Israeli, namna ambavyo walikuwa wanapita kwenye nyakati ngumu, walikuwa wanapita kwenye maisha magumu mno, walikuwa wanatoka utumwani Misri. Lakini tunaona neno la Mungu, walianza kuona moto. Yale mapigo yalikuwa yanapigwa Farao ni moto lao. Yale mapigo yalikuwa yanapigwa Farao katika nchi ya Misri ulikuwa ni moto lao. Tunaona aliwatetea njiani, aliweka upinde wa nguzo ya moto ili wavuke bahari ya Shamu sawasawa, waweze kufanikiwa na hatimaye kufika kwenye nchi ya ahadi. Lakini tunaweza kuangalia neno la Mungu ni moto lao. Bwana Yesu asifiwe. Neno la nguvu la Mungu linahuisha. Neno la Mungu huhuisha, linahuisha nafsi. Naomba nibadilishe mic. Linahuisha nafsi yako, ufahamu wako, akili zako, linahuisha nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasababisha mtu afanikiwe katika maisha yake. Neno la Mungu linafanya uwe karibu na Yesu Kristo. Neno la Mungu linafanya mtu aendelee kuwa na nguvu mpya katika maisha yake. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu huponya. Amen. Hata kama una shida kiasi gani, neno la Mungu linaponya. Hata kama una changamoto, neno la Mungu huponya. Linaponya, linafungua maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu hufariji, kwa sababu ni moto lao. Neno la Mungu hufariji, kwa sababu ni moto lao. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ni silaha. Kwa hiyo tunaona unapokuwa na neno la Mungu ni silaha. Silaha ya kumpiga adui, silaha ya kupiga madhabahu ya kuzimu ni neno la Mungu. Maana lina nguvu, lina uwezo, lina mamlaka, linatutetea, linatuvusha katika kila hatua, linatuvusha katika kila mipango tuliyo nayo. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo unaweza ukatumia neno hili katika mamlaka. Unaweza ukatumia neno hili katika mamlaka yoyote. Ukatumia neno la Mungu kwa kutumia mamlaka yoyote ulionayo ile ya kumpiga shetani, unatumia neno la Mungu.
Ili adui aweze kupigwa kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia katika kitabu cha Waebrania ile sura 12 na mstari wa 29. Linazungumza habari hizo hizo. Waebrania 12:29 anasema neno hilo hilo linasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linaendelea kutusisitiza kwamba maana Mungu wetu ni moto ulao. Unaweza kuharibu kila ufalme na kila mamlaka ya kuzimu. Una uwezo wa kuharibu kila madhabahu inayosimama kwenye maisha yako. Maana anasema neno la Mungu ni moto lao. Ndio maana wachawi na nguvu za giza wanapokuja kwenye eneo lako, wanakutana na moto. Wanakutana na moto umezunguka eneo, umezunguka nyumba yako, umezunguka kila eneo, moto unawaka. Na hata wakati mwingine tunakemea mapepo. Pepo linasema naungua, nateketea, lakini ukiangalia moto hauoni. Ila moto huu unauona kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Moto utaona kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo magonjwa yote yanachoma moto wa Roho Mtakatifu na yanaondoka. Shida zinachoma na moto wa Roho Mtakatifu zinaondoka. Kazi ya moto ni kuchoma. Kazi ya moto ni kuchoma. Hata kama ukiivisha chakula umekichoma, hata kama ukichoma nyama umechoma. Kwa angalia, kwa nini Mungu anaweka moto na uzima wa milele, moto au na freezer, kwamba huku kuna upepo ukiwa baridi, huku kuna fire. Kwa angalia namna moto ni sehemu ya mateso ambayo katika ulimwengu wa roho baada ya maisha haya, Biblia inasema iko jehanamu ya moto, na hii ni kwa ajili ya watenda dhambi, watenda mabaya. Hatujawahi kuona, lakini tunashuhudia katika ulimwengu wa roho, maana tuko katika mwili bado. Lakini Biblia inasema kwamba kama Mungu ni moto lao, ana moto wa milele pia, ambao watenda dhambi na waabudu sanamu na wafanyao machukizo, anasema sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Bwana Yesu asifiwe. Moto unawaka usiku na mchana, ni moto unawaka usiku na mchana. Anasema kule ni kila wakati, anasema ni bora mtu huyu akaishi maisha ya duniani kwa kipindi akiwa anaishi hapa duniani, aendelee kuishi maisha matakatifu, lakini moto ule ni wa milele forever. Lakini duniani utatafuta uzima kwa kupita kwenye changamoto za kuumwa, umaskini, ufukara, mateso, kutokufanikiwa, kuumizwa. Lakini neno linasema kwamba vumilia yote. Na sasa kwa habari ya moto wa ulimwengu wa roho, moto wa jehanamu ya moto. Lakini neno linasema kwamba tuvumilie wapendwa, tuvumilie. Duniani kunayo dhiki, bora ukavumilia machache, bora ukaumizwa, lakini tengeneza utakatifu wako, tengeneza maisha yako, tengeneza kila kitu na Bwana wa mabwana. Ndio maana nasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Kwamba tukianza kutafuta ufalme wa mbinguni, usianze vya mwilini. Ukianza vya mwilini utaishia njiani, maana mwili unafika unachoka, maana mwili unapata majibu, unataka majibu kwa wakati. Mwili majibu yakichelewa, mwili unaanza kupata shida, moyo unauma. Hata kama ulikuwa na viwango vya maombi kiasi gani, majibu yakichelewa, nakwambia mwili utaanza kutikisika. Mwili utakwambia na moyo, si unajua mbona unaomba, labda unakosea au umekosea mahali, au wewe usibadilishe situation ya maombi, au fanya hichi na kile, maana mwili huwa haupendi kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiongozwa na chemchemi ya uzima, tukautafuta uzima wa milele, mengine yatakuja. Ni very simple, rahisi kabisa, rahisi kabisa, rahisi mno. Simaanishi kutafuta ufalme wa mbinguni kuacha kufanya kazi. Fanya kazi zako kwa siku hizo, lakini kumbuka kutakasa, kukaa na Bwana kila wakati. Unapokuwa kazini, usiache kulitia jina la Yesu. Unapokuwa kwenye biashara yako, ita jina la Yesu. Kuwa na faragha ya kwako na Yesu mahali, kuwa na faragha ya muda fulani, kwamba muda wangu ukifika huwa naingia kwenye prayers, naingia kwenye maombi, ninakuwa na appointment na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kutafuta ufalme wa mbinguni. Utashangaa kila kitu kitaondoka, Changamoto zitaondoka, mapito yataondoka, majaribu yataondoka, kila kinachosimama mbele yako kitaondoka, kila ufalme utakaosimama mbele yako utaondoka. Lakini anasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine tutazidishiwa. Hayo majumba utapata, hiyo afya njema utapata, kila ulicho nacho kitapona. Hata kama madaktari sema unaumwa kiasi gani, utapona kwa jina la Yesu. Maana unautafuta ufalme wa mbinguni kwanza. Unapotafuta uzima wa rohoni, Mungu anashughulika na uzima wako mwilini. Maana kila kitu kilianza katika ulimwengu wa roho, kwa vitu visivyoonekana. Kila kitu kilianza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba moto una uwezo wa kuvunja kila ufalme. Tumia jina la Yesu, tuma moto. Unapoingia kwenye maombi yako, usiache kutuma moto kama una maombi ya vita. Amen. Maana kuna maombi mengine yanasema tumie nini? Fire. Kwa kuna vitu vingine unaweza kutumia tu silaha za kawaida, lakini kuna maombi mengine yanatakiwa ni moto mkubwa zaidi, moto mkubwa mno zaidi kuliko huo. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko moto ulio nao. Sikia, nataka kusema hivi, viwango vyako vya kutafuta uso wa Mungu ndivyo ambavyo moto wako wa kimungu unawaka ndani. Yes. Viwango vyako vya uchaji na kutafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu, ndivyo ambavyo nguvu ya Mungu ambayo ni moto lao inakaa ndani yako. Ndio maana mwingine akikemea pepo aliondoka, ingoja kwambia twende wapi? Wewe ni nani kwani? Si ndio? Toka hapo, wewe ni nani? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho inakuuliza wewe ni nani? Tena vile kama huwezi kunitoa mimi kabisa wewe. Sio katika ulimwengu wa roho. Hilo pepo limeona viwango vya kiroho ilivyo navyo havijafika kwenye moto wa kuunguza, moto wa kumchoma shetani. Jiko lako leo lisipopata mafuta ya kutosha, au kama lina gesi, gesi tunafahamu ikianza kuisha, yani toka kidogo kidogo, hapa mnajua hapa kama ugali ulikuwa nusu, ulikuwa umefika ndio umekoroga uji, alafu sasa una hela ya gesi, utaisoma namba sasa, sisi tutaliopicha, alafu hela mkaa hakuna, na jiko ukichelewesha ule unga ukishachelewesha kutokota kidogo, ugali unadonda. Kwa hiyo inabidi umwage ungia sana kupika mwingine mpaka jiko liwake shughuli, au ukija kuhamishia kule, uwe na uhakika kwamba chakula utachokula hakitakuwa kwenye viwango vya kawaida. Kwa hiyo angalia namna ambavyo viwango vyako vya fire, silaha ya Mungu iliyoko ndani yako, moto lao umekaje ndani yako. Namna ambavyo unatafuta uso wa Mungu na kusoma neno la Mungu, ndivyo ambavyo nini, moto unaingia ndani yako, moto wa Yesu unaingia, yaani neno la Mungu linakaa ndani yako, linakuwa lina erupt, linatoa nini? Moto. Sikia, watu wengi wanajidanganya, anafikia akiwa na maombi mengi sana, tena akiomba utafikiri malaika wanashuka, lakini kumbe ni cheche, moto wa cheche. Maana sikia, maombi, neno lina produce nini? Maombi. Neno produce prayers. Kwa neno linasababisha, unapokuwa na neno la Mungu linasababisha uwe na maombi yaliyounganika na neno la Mungu. Kwa unapotamka shetani, maana imeandikwa katika kitabu cha Yeremia 25 katika Ufunuo wa Yohana 12:11 sema, nami nitamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Shetani, sikia nikwambie, mimi nakushinda kwa damu ya Yesu, imeandikwa, niachie. Umeshinda kwa neno. Maana shetani mwenyewe alishindwa kwa neno la Yesu kule jangwani. Yesu alisema maana imeandikwa, na shetani anakuja na neno, maana imeandikwa. Lakini neno la Mungu, neno la Yesu alilokuwa nalo lilikuwa hai kuliko la shetani. Na shetani alikuwa anaenda kwenye Biblia kabisa, hakwenda nje ya Biblia, ni maneno aliyokuwa Mungu, alikuwa anatumia neno hilo hilo. Lakini je, hata kama shetani alisema kwamba maana niseme atakuagizia malaika wakudake, hutajikwaa, hutajikwaa kidole chako, ni neno lipo kwenye Zaburi. Alitumia neno. Je, lilikuwa neno la wakati? Je, alikuwa anasema ni mtu sahihi? Je, alikuwa na nguvu ya Mungu? Je, alikuwa na neno la uzima? So yeye ni shetani, hata kama angelitumia neno la Mungu ni shetani tu.
Sababisha moto wa Yesu wake ndani yako ukikemea, hata mwenyewe ukijifanyia, una uwezo kujifanyia deliverance ukiwa na nguvu ya Mungu. Wewe unaona unajiombea mwenyewe unaanza kutapika. Unaomba mwenyewe unasikia unaanza kuvomit, unasikia kichefuchefu, unasikia kuna kitu kinakaba hapa, unasikia kama mwili unasisimuka, unasikia kwa sababu moto umewaka huko ndani. Maana unakuta sasa Yesu anaanza kukufungua. Yesu anaanza kufanyia deliverance. Yesu anaanza kukukomboa mwenyewe. Maana neno la Mungu limekaa ndani yako. Unapotamka uzima, hilo neno linapita, linafanya makao, linafanya uzima, linakomboa mahali ambapo kuna shida, linaleta changamoto, linaleta afya kwenye mwili wako, mahali kuna changamoto, linatoa changamoto. Anasema yeye ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tunapozungumza habari ya moto, Yesu ni Simba wa Yuda, ana nguvu, ana mamlaka, anatutetea na anatuvusha kila wakati. Na kila wakati ameendelea kuwa pamoja na sisi, na kila wakati ameendelea kutufariji katika hatua tulizo nazo. Lakini tuamini kwamba yeye ni mwaminifu, anayetutetea na kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anataka watu wote wapotee kwenye nini? Kwenye moto wa milele. Lakini nataka nikwambie mpendwa, mshike sana Yesu. Mshike Yesu. Hivi vitu vingine utavipata tu, vitakuja. We piga kazi. Kama ni mwombaji, omba sana. Kama una changamoto ya maisha, wewe endelea kuomba tu. Wewe omba tu. Amen. Omba tu, Yesu akuponye. Omba Yesu akufungue. Omba Yesu akutetee. Mwambie nina appointment moja, nina appointment mimi na wewe tu. Ni hii, kuona uzima wa milele. Hiyo anafanya mengine anashughulika, sio anajua anataka ule, anataka uvae, anataka ubarikiwe, anataka upendeze, anataka akuvushe katika kila hatua. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema yeye moto ulao, maana atakulisha, atakulisha chakula, atakupa chochote unachokihitaji kwenye maisha yako, atafanya. Maana anajua mahitaji yako, anajua kila kitu cha kwako. Usiangalie mkate kwanza, mwangalie Yesu. Haleluya. Tusiangalie mikate inayoonekana kwanza, hebu tumwangalie Yesu tuone kama atatufikisha mahali. Maana yeye atautuma moto, atautuma moto ukampige kila ufalme wa nguvu za giza. Nilikuwa naongea, nilikuwa kwenye Bible study jana Kulangwa, wamekuwa na Bible study kila siku ya Ijumaa. Nilikuwa Jumatano kwenye maombi, akasema tunaomba tuanze Bible studies, masomo ya kujifunza. Nimeanza nao jana. Mama mmoja akawa anashuhudia, anasema toka ule mkutano ulipofanyika mahali hapa, mimi nilikuwa ni mchawi na kwa tunaloga eneo, na hata ile eneo tulililoga. Shangilie Bwana Yesu namna ambavyo mpaka wenyewe walikuja wakasarenda. Hata eneo hilo tuliloga wasifanikiwe. Lakini ninamshangaa Mungu, siku ya kwanza mlipokuwa mnaanza mkutano, mimi nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu na wasoma siku moja, nimesema tunafunga kwenye hewa, kwenye ardhi, kwenye mbingu, kaskazini, mashariki, maroho yote yasipite kwenye eneo fulani hili na vijiji vya jirani. Tunafunga ardhi wakatae, mbingu wakatae, hewa wakatae.
Amen.
Alisema alifikiri masiara. Alisema wanacheza. Alisema kama kawaida. Kama kawaida imefika sasa naenda kazini. Kwenye ufalme wa shetani kawapige wanadamu. Anasema nimetingisha vitu havipai. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Anasema nikajaribu kukanyaga kwenye ardhi na nikataa. Hanipi mahusiano ya kupanda juu. Nikaenda kwenye hewa, hewa ikanikataa, nikaanguka na umbo. Bahati mbaya kwa hatujapanda juu zaidi. Tuko kwenye viwango vya hali ya kawaida, hatujapanda juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kwenye viwango vya chini zaidi. Lakini haikusababisha, ikanisababisha mimi nishuke chini. Tukaanguka chini pale. Akasema Tumeshindwa kuondoka. Anasema tukajaribu kutembea kwa miguu, ardhi inatukataa, tunapiga tu mitamba, tunaanguka chini, ardhi inawaka moto. Anasema tukalala. Siku ya pili tukaanza kuloga mkutano. Usiku tumejiandaa kuondoka, ikatukataa tena. Ndio akamjia dada mmoja akamwambia, nyie walokole tena jamani, mkutano wa hii huduma hii, mbona wengine wakifanya wakiomba hawafungi, mbona nyie mmefunga? Nyie ni kiboko.
Amen.
Hawajaokoka bado. Anaweza kutoa anamshuhudia yule dada, anasema huduma yenu hii ni kiboko, hatujapita mahali popote, ni moto unawaka kila kona, ni moto unawaka kila mahali.
Amina.
Jambo linafanyika unaponena, linafanyika katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Tumia mamlaka uliyo nayo, ila ukiwa na cheche utakuwa na kijinga cha moto, hata pepo mtu hawezi kuliunguza.
Amen.
Uwe fire kweli, ukiamua kuomba omba kweli, acha mchezo, piga maombi. Ni maombi najua ni zaidi ya kazi unayofanya kwenye taasisi yako au kwenye eneo lako au biashara, mtaji wako au eneo kwenye, bali ni zaidi ya masomo unaosoma. Maombi yana nguvu sana. Maombi yanahitaji bidii sana. Maombi yanahitaji bidii ambayo sio ya kawaida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni wewe. Hebu nyosha mikono yako juu sasa. Ninaona uwepo wa Roho Mtakatifu sahi. Korabo sanda ya masaka. Na kwa mnenda mmoja mafuta ya upako na maji ya upako. Haya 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 haya, jivue. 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 Macheni chini kama kuna kuinamishia. Jivue. Kila madhabahu, kila roho kwenye kifua chake, kila madhabahu, kila roho kwenye kifua chako, kila madhabahu, ninaachilia damu Yesu, naachilia damu Yesu, naachilia maji ya ukombozi, damu ya Yesu. Pokea uzima kwenye tumbo lako, pokea uzima kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila nguvu ya giza iliyo kwenye tumbo lako nawasha moto, inawasha moto, inawasha moto, inawasha moto la, nawasha moto la, nawasha moto la, kwa jina la Yesu. Kwenye tumbo lako inaachilia moto, inaachilia moto uzima, inaachilia moto uzima, naachilia moto uzima kwenye tumbo lako, lisipate shida tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu hai. Usiumwe tumbo tena kwa damu ya Yesu hai, sasa na milele. Iliyotesa nafsi yako na fahamu yako inaziamuru ziondoke na zikuachie. Ewe madhabahu, na utuma moto la moto la moto moto la kwa moto wa Yesu kapite, moto wa Yesu pite. Out! Toka machini. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Out! Achia moto. Moto la moto, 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 moto. Haya, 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 ondoka, mwachie. Ngoja mbele namzuie. Mlete hapo. Out! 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 Miaka mitatu toka mmemfuga. Achilia moto, achilia moto. Nyanyua sura yako. Achilia. Nguvu ya Mungu ipite. Tunakuteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Teketea, teketea, teketea. Yakaachia eneo hilo. Out! Out! Kila mashambulizi, kila mashambulizi ya kifamilia, na achilia damu ya Yesu, na achilia roho ya kibali. Hicho kibali ambacho umetolewa, huna kibali mahali popote, huna kibali mahali popote. Baba, niko mbele zako na kuomba kibali cha kubarikiwa kwenye ndoa yao, wakazidi kubarikiwa, wakazidi kustawi kiuchumi na kiroho, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtakalofanya likabarikiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa. Amen. Toka machini, toka machini. Ewe mizimu, achia nafsi yake, achia ufahamu wake, achia ukombozi, achia masomo, achia elimu yake. Toka na mizimu, toka, una mamlaka, toka, una mamlaka, toka, una Ni moto la, ni moto la kila mizimu, achia maisha yake. Yesu ni moto la, oh, achia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia fire, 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 fire. Roho ya joka, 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 joka kubwa, joka chatu, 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 ewe chatu, ewe roho ya chatu, toka mvue kilema, toka achia, toka achia, toka achia. Roho ya chatu, roho ya chatu, roho ya chatu, roho ya chatu ikuachie, hilo pepo chatu, hilo roho ya chatu nikuachie kuanzia sasa, nikuachie kuanzia sasa, hiyo roho ya